E bwana, kama umezoea kuona zile au ndoa za kuvalishwa pete leo baada ya siku mbili tatu harusi, basi hii imekuwa tofauti kwake Elizabeth Michael tunayemfahamu kwa jina la Lulu, hilo ndo jina lake maarufu la kuingizia pesa. Huyu mwanadada kwanza sasa hivi tayari ni mume na mke, yani Majizo pamoja na Elizabeth Michael yani Lulu wameshafunga ndoa ya kimya kimya, hawajataka media yoyote isipokuwa ile media ya kwake yani EFM, kwa sababu ni habari ambayo inaweza ikauza kwao, na ndio maana wameifanya kimya kimya. Unaambia imefungwa ndoa kimya kimya, tayari watu ni mume na mke sasa hivi, hakuna cha kunyanduana kimya kimya. Kwa hiyo tayari imekuwa official. Sasa hebu nikukumbushe kwamba ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2018 ambapo Elizabeth Michael au jina maarufu Lulu alikuwa amevalishwa pete ya uchumba, yani hiyo pete yake imedumu kwa takribani miaka miwili na zaidi tokea 2018, 2019, 2020 mpaka sasa hivi 2021 ndipo wamefunga ndoa, yani mwezi wa pili tarehe 16 ndoa yao imesheheni mautamu kama yote. Na nikukumbushe tu kwamba hawa watu wamekuwa katika hiyo hali ya uchumba kwa muda mrefu sana, na mambo mengi sana yamezungumzwa kwa ajili yao. Kila mmoja alikuwa anazungumza lake, lakini wao wote wawili kwa jinsi Elizabeth Michael yani Lulu majibu yake alivyokuwa anatoa kwa mashabiki zake ni kama vile yani hataki au anataka, alikuwa haeleweki fulani hivi. Ukweli ndo huo kwamba ukitaka kitu kiende sawa, mtu inatakiwa umpe ujinga anaofikiria yeye ili mambo yako yaendelee kwenda sawa. Akifanya ujinga msapoti ujinga, akifanya poa msapoti poa. Hivyo kwake Elizabeth Michael au Lulu ameshafunga ndoa na Majizo tayari. Nikukumbushe kwamba Majizo ana watoto tayari, ila kwa Elizabeth Michael yani Lulu hajabahatika kupata mtoto hata mmoja. Amezaa na Hamisa Mobeto. Mtoto aliyezaa na Hamisa Mobeto ni mtoto wa kike. Kwa hiyo huyu jamaa ameleta ya mwanamke, yani mtoto wa kike kwa upande wa Hamisa Mobeto. Japo na watoto wengine wa kiume wawili kama sikosei. Kama nimekosea unaweza kunisahihisha kwenye comment hapo, ila ninachojua mimi ni kwamba Majizo ana watoto wa watatu tayari, wa kike wawili, wa kike mmoja, watatu, wa kiume wawili, jumla watatu. Hao wengine wawili amezaa na mwanamke mwingine. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, tusubiri kwake Lulu. Yani sijajua atambebea mtoto au atamzalia mtoto Majizo, sielewi. Nikukumbushe huyu Majizo, inawezekana bado haujamjua. Majizo tunamfahamu kwa jina hilo, lakini ni bosi wa EFM na ETVE ambayo inafanya poa sana kwa mziki wa Singeli, na hiyo ndio ilikuwa engo yake ambayo amepita nayo, na mpaka sasa hivi mziki wa Singeli unaeleweka, unapewa heshima, ni kwa sababu ya huyu jamaa, jinsi mchango wake ulivyo mkubwa, na kwamba mziki huu wa Singeli unafahamika na upo tu unapatikana nchini Tanzania. Ukienda sehemu yoyote ile duniani kokote kule hauupati, isipokuwa unapatikana katika maeneo ya Tanzania, hasa ukiingia katika maeneo ya pwani hivi, nazungumzia Dar es Salaam, lakini pia hata pwani, lakini bila kusahau Morogoro na maeneo mengine ya pwani, hasa Tanga. Ni maeneo ambayo mziki wa Singeli umepewa heshima kubwa kutokana na kile ambacho amekifanya huyu jamaa Majizo. Mchango wake ni mkubwa haswa haswa kwenye suala zima la burudani, hasa mziki wa Singeli, na hii imekuwa kitu cha pekee sana. Ikumbuke tu kwamba mpaka Marekani huu mziki umefika. Yani Alicia Keys aliweza kusapoti mziki fulani hivi alikuwa ametoa Meja Kunta pamoja na Lava Lava, aliweza kuposti kwamba hii ngoma ni ngoma kali. Kwa hiyo burudani, ladha ya Singeli iliweza kupaa juu sana. Basi niendelee kukuambia hivi, ukienda kwenye burudani ya EFM wanafanya mambo mengi sana, na aliyeyafanya hii mambo yote ni kwamba huyu jamaa Majizo ndiye aliyeipeleka lamani ya Singeli kwenye kunakotakiwa. Mtazamaji, yalikuwa ni hayo, lakini sasa hii watu wanajiuliza imekuwaje amefanya harusi au amefunga ndoa? Maana harusi sijajua sherehe itafanyikia wapi, lakini harusi ndo hiyo, yani inamaanisha ndoa. Wameshafunga ndoa tayari na amefungishwa na padri tayari, ndoa yao imeshakuwa halali. Hata kama hakuna sherehe itakayofanyika, lakini tayari hawa watu Wameshafunga ndoa. Hebu labda tuendelee kunyapia nyapia ni wapi watafanyia sherehe hiyo ya ndoa, kwamba baada ya kufungishwa ndoa kanisani sasa wanakwenda kuchapa ule ubweche, yani watoto Swahilini wakabebe wali kwenye mashati. Sijajua kama itatokea hiyo au haitatokea. Ili ingekuwa ni masuala ya Uswahilini, aisee, ningejiandaa na mitumbo langu hapa, ningeenda kupiga ubweche. Utaki basi kaa pembeni, ila sisi watoto wa Uswahilini wali ndo kitu cha msingi sana kwetu, na maanisha hata pilau ule wali mchafu lazima upigwe, ndo tunajua kweli tumesherekea. Lakini bila si ala sivyo hatujasherekea hata kidogo. Kwa ili tusherekee lazima hayo mambo tuyafanye, yani tule ubwabwa, tule vinyama nyama vile, tena hasa vinanoga vya kwenye sinia, yani watu 10 20 mmevamia sinia moja, mnapiga huo ubweche. Hiyo ndo sherehe. Lakini masuala ya kwenda kwenye nani, kwenye mabuffet pale unajipakulia kidogo kidogo we mwenyewe, sidhani kama inanoga sana hiyo. Ndo hivyo. Lakini huyu mzee mwenyewe, mzee wa kazi, mmiliki, yani mmiliki au CEO, mkurugenzi wa EFM na TVE, yani Majizo, ndiye aliyefunga ndoa na huyu mwigizaji mwanadada ambaye amekuwa na kashfa nyingi sana kwenye swala zima la mitandao, ambapo sisemi kwamba labda kwa ubaya, lakini kwa jinsi maisha yake yalivyokuwa, huyu mwanadada ana kashfa nyingi sana kwenye swala la mahusiano. Inasemekana akiwa kwenye mahusiano na mtu, basi huyo mtu lazima apepee, yani afe. Ikumbukwe huyu mwanadada amewahi kuwa na mahusiano na Komba aliyekuwa mbunge kipindi hicho na mwimbaji wa nyimbo za ni CCM ambaye ni Komba. Huyu alikuwa amedate naye, lakini mwisho wa siku Komba akalamba umauti. Na ikumbukwe pia kwenye swala zima la Kanumba, huyu mwanadada alikuwa kwenye mahusiano na Kanumba na baadaye Kanumba akafariki katika kifo chake cha utata. Unaambiwa alianguka chooni na mambo mengine kama hayo, basi ikaishia hivyo. Japo mama yake mzazi Steven Kanumba amekuwa na kidonda kizito sana, ndio maana anamshambulia mpaka kesho, hajawahi kumwacha Elizabeth Michael, yani Lulu, kwa kumshambulia kutokana na kile ambacho kilitokea. Huyu mwanamama akidai kwamba mtoto wangu aliuawa na huyu mtoto Elizabeth Michael au Lulu. Kwa hiyo ana pengo kubwa sana, ana kidonda kikubwa sana kwa sababu ya huyu binti kwa kumua mwanae ambaye ni Steven Kanumba. Ambapo nikukumbushe kwamba huyu mwanamama alikuwa anamtegemea sana mwanae, yani Steven Kanumba, katika kumsapoti chakula, mavazi, hata malazi. Kwa hiyo na ndio maana huenda huyu mama ana kidonda kikubwa sana na ana maumivu mazito kutokana na kile ambacho kilitokea kwa mwanae, kwa sababu alikuwa anamhitaji, alikuwa anampenda. Mbali na kumpenda tu ni kwa sababu alikuwa anapata support nyingi sana kutoka kwake huyu mtoto ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Mtazamaji, hiyo yote ni historia kwa ufupi tu kwake Elizabeth Michael na kashfa nyingine ambazo zinamkuta, lakini ni mwanadamu kama wanadamu wengine, japo wengine kashfa zao hazionekani kwa sababu sio mastaa, yani sio maarufu, ila kila mmoja ana uchafu wake, ana madhambi yake, ana kashfa zake, hata mimi ninazo vile vile. Kwa hiyo mtazamaji, kama wewe hauna, basi sio mwanadamu aliyekamilika. Mwanadamu yeyote ambaye amezaliwa na mwanamke anaishi ni mtu mzima, yani umri zaidi ya miaka 18, asipopatwa kashfa basi huyo hajakamilika. Mtazamaji, yalikuwa ni hayo kwamba tayari hawa watu wanakuchikwichi kihalali sasa, hawaibani, hawaibiani, hawazini, yani hawafanyi, hawaibiani. Kwa hiyo sasa hivi ni watu halali na kwichikwichi popote pale. Mtazamaji, kama una maoni yoyote toa maoni kwenye comment na sisi tukajua ni mtazamo wako na tukaelewa nini kinachoendelea. Kama umependa hii ndoa au ikapo, basi sema comment chochote hapo chini na sisi tutajua. Asante, bye bye.